Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Leo nataka niwasimulie historia fupi iliyotokea kijana mdogo sana ambaye anajituma katika sanaa yake ya comedian. Ni mfanya biashara tuseme, nikisema mfanya biashara mnaweza mkanielewa. Sasa hivi wacheza sinema, comedian, musician wote muziki na hizo sanaa zao zote ndozo zimekuwa ni kama biashara wanazofanya kwa sasa hivi dunia hii. Sasa leo tunaye ambaye ni King Pusi, tunataka tuongelee kuhusu maisha yake kwa jumla, historia yake nataka niwasimulie. King Pusi ni kijana ambaye anajituma sana na ametrendi katika East Africa, Central Africa na mpaka nchi za nje. King Pusi baada ya kuanza kazi yake ya kufanya comedian videos alipata followers wengi sana katika nchi mbalimbali sana. Mashabiki zake wengi wamekuwa ni Wasomali. Wasomali ndio waliomsaidia sana kijana King Pusi. King Pusi kwa jina lake rasmi anaitwa Ibrahimu, lakini jina la sanaa linompa ugali kwa sasa hivi anajiita King Pusi, yani mfalme wa paka au kinyau, tuseme hivyo, ni mfalme wa vipaka au vinyao, kwa sababu katika sanaa yake ni mtu anafanya comedy ya kuchekesha, kufanya vituko, vitu kama hivyo. Huwezi ukamwangalia bila kucheka, kama hujacheka kweli unaumwa. Kwa kweli nakwambia, mara ya kwanza mimi nilipokuwa naanza kuonana na yeye katika movie zake na katika comedian zake, nilikuwa nacheka sana, ilikuwa inatoa stress nikiona mawazo. Na wewe pia ukitaka kuangalia siku yako imeenda vibaya, usisahau kwenda katika akaunti yake ya YouTube channel imeandikwa King Pusi. Unaweza ukapata kila aina za video ambazo unazozitaka, ziwe za kuchekesha, ziwe za kutoa huzuni, ziwe za kufanya nini, za kukurudisha katika miji yako ulikuwa nao zamani. Yeye anaweza sana, kwa sababu ni kijana ambaye anajituma katika kuchekesha na vituko vyake vipo hali ya juu sana. Okay, twende na kwenye historia yake. Historia yake baada ya kijana kufanya kazi yake ndani ya nchi ya Tanzania, ni Mtanzania kama mwananchi wa Tanzania, lakini sanaa yake imepeleka nchi za nje mpaka amefika Somalia. Special ameenda mji ambao unaitwa Mogadishu, ni makao makuu ya Somalia kama sikosei. Yani ameenda Mogadishu kama kikazi, sio mzaliwa wa kule, lakini ilimfanya kazi yake ya sanaa impeleke kule. Ibrahimu tuseme King Pusi, baada ya kuanza hiyo sanaa alipata mashabiki sehemu tofauti tofauti, lakini sana sana alivutiwa na mashabiki zake kutoka Somalia, nao ndipo wakamuomba awafate kwao nchini kwao, akafanya show za kuigiza na kuchekesha kwenye hiyo nchi ya Somalia. Somalia ni nchi gani? Somalia ipo katika bara la Afrika na Somalia ipo pembezoni mwa Afrika, ipo Horn of Africa. Lakini kwa watu wengi hawa wanaijua Somali kutoka pande za Kenya, wanajua Somali sana kutoka Ethiopia, wanajua Somali kutoka sijui Sudan, wanajua Somali kutoka hizo nchi, lakini asili ya Somalia, Somali wenyewe wanaishi ndani ya Somalia. Ibrahimu au King Pusi alibahatika kwenda huko. Sasa kwenda, alienda vipi? Kwa sababu ni nchi ambayo iko na vita sana toka 91 mpaka leo 2025 hakuna amani. Tunaweza tukasema kuna amani ndani ya nchi ya Somalia, watu wanaishi maisha mazuri, lakini kivingine maisha yanaenda sawa na watu wanaishi kama kawaida. Alianza kazi yake ya kwenda kule na akafanya vizuri, video zake zikatrendi, na ukienda kwenye YouTube channel yake utaona video zake zilivyofanya vizuri kwa mashabiki zake wa Somalia walivyompokea, na mpaka kwenye TikTok account yake nayo anafanya vizuri, kwa sababu Wasomali ndio waliomsimamia bega kwa bega katika kazi zake. Kijana huyu King Pusi ni kijana anafanya comedian kwa hali ya juu sana, na ana timu yake, ana timu nzuri sana, nao wanafanya kazi kwa pamoja, naona wanaendana kiusawa. Lakini kimaisha ni maisha yake, nitafanya mpango juu na chini, nimtafute kijana King Pusi nimlete hapa mje kuongea naye siku yoyote, au msikie sauti yake awasimulie mengi, na mtamuuliza maswali yoyote mnaotaka mimi nimuulize kwa ajili yenu, au nyinyi wenyewe mkiwa mpo tayari mumuulize nyinyi wenyewe kimaisha yake halisia, anafanya nini na anafanya kitu gani na anaishi vipi.
Mpaka tujue hayo mengine. Kwa sasa hivi siwezi kuongelea kuhusu elimu yake, amesoma mpaka darasa la ngapi, amefika mpaka chuo, amefanyaje fanyaje, siwezi jua, lakini nagusia maisha yake kwa juu juu ili muelewe kijana King Pusi ni kijana aina gani, na nataka niwaletee wasanii aina mbalimbali, wao wawe wa kuigiza, wawe wa comedian, wawe wa kucheza muziki, wawe wanafanya nini. Licha kama ni mtu unajituma, hata kama ukiwa ni TikToker, ukiwa ni Facebook, ukiwa ni YouTuber, wote nitajaribu kuwaleta hapa, tuanze kuwahoji maisha yao, walianzaje anzaje na kipi kimewashawishi mpaka wamefika hapo leo walipo, mpaka sisi tukawajua. Na tunataka tujue mambo mengi sana kutoka kwao, elimu yao, maisha yao, hali yao, wanapata shingapi na kipi kimewasababisha wafanye hiyo kazi. So msisahau kusubscribe katika YouTube yetu ya Diamond Short ili uwe mmoja wetu sisi na upate notification kwa chochote tutakacho upload kuanzia sasa. Thank you very much, nawaambia see you next video. Bye bye guys.